Mimi nikiwa la saba, nimemaliza la saba, nilikuwa nakaa ghetto. Yale maisha ya ghetto kwamba nimepangisha chumba cha udongo. Mimi niko Form 2 naishi na mwanamke. Ya, wenzangu wanaamshwa na mama zao na baba zao, amka nenda shule. Mimi mwanamke ananiamsha, baby, amka nenda shule. Ya.
How yani?
Unajua mimi najua tu nikiwa mdogo. Ndio maana hata sasa hivi nikikuomba msaada usiponisaidia, sikuchukii. Naamini tu hii ni aina ya watu wako hivyo. Maisha ya Dar es Salaam ni magumu. Tunakutana na watu, mtu anakuambia uza unga ili uweze kupata pesa.
Ushakutana na watu eh?
Tunakutana na watu wanatuambia kwa nini usiwe mwizi ili upate pesa. Tunakutana na watu wanakuambia kuna mjomba mmoja akikulawiti anakupa milioni 20.
Ah, haya mambo yapo.
Yapo bro, ni true story hizo. Sasa tunakuja. Mimi kama Papa Mafido ni hustler, na uwezo wa kuvumilia hayo mambo au na uwezo ya kuwakwepa. Ni wangapi ambao sio mahustler wanashindwa kufanya hivyo vitu, wanavifanya hivyo vitu kwa kuamini ni vitu sahihi.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana. Ni wakati mwingine tena tunapata nafasi ya kuzungumza na kijana mwenzetu anaitwa Papa Mafido. Of course jina lake sio geni, lakini pia hata sura yake sio ngeni. Ni moja kati ya watu ambao kuna kwa kipindi fulani wamekuwa wakizungumzika sana. So niko naye hapa, kuna mengi jamaa huyu ukimfuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, sio tu vile kwenye image ambayo ulikuwa unamuona huko awali kwamba unamuona kama mtu fulani, msela fulani, unajua, lakini mtu ambaye ukiangalia vizuri anachokifanya kwenye mitandao ya kijamii unaona kabisa kwamba kuna kitu yuko nacho. Ni mtu ambaye yuko wise sana, misemo yake au mawazo yake mbalimbali ambayo amekuwa akiyazungumza kwenye mitandao ya kijamii, by the way, yamekuwa na mchango mkubwa sana kwa watu, haswa kwenye kubadilisha fikra za watu. So nataka kuzungumza naye vitu vingi sana hapa kupitia Rick Media. Mimi naitwa Ricky, nikumbushe tu kwamba tuko na Seven Hills, kinywaji hiki hapa, wine nzuri sana ambayo hupaswi kuikosa hii baada ya kula chakula, lakini pia hata ukitoka mtoko, bei nafuu inauzwa na ni sweet, au sio? Ni sweet wine. Kuna red lakini pia kuna white, so unaweza ukaicheki pia. Of course inapatikana kwenye liquor store zote, lakini pia unaweza kufollow Instagram, unapatikana kama Seven Hills Wine kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Lakini pia tuko na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops, bila kuwasahau Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari. Unaweza kuagiza gari sasa kupitia Mtashi Motors. Wacheki Instagram, unapatikana kama Mtashi Motors, lakini pia wanapatikana pale Makumbusho Akachube Road. Papa Mafido, shwari,
Niambie brother. Shwari sema, mambo yanaendaje?
fresh, uko poa kabisa
Niko fresh, tuko live.
eh?
Yeah.
Hivi Mafido,
Yeah.
I know umetokea Arusha.
Ndio.
Ilikuwa ni ndoto yako siku moja uje kuishi Dar es Salaam au ilitokea tu kwamba okay fine?
Mimi katika maisha sijai kuwaga na ndoto ya kuishi sehemu yoyote. Ndoto zangu ni vile vitu ambavyo navipambania kila siku asubuhi ninapoamka. Japo kuwa vinatumia gharama nyingi, yani kuviwaza, kuvifikiria. Yani hatujavifikia, lakini kuna changamoto nyingi. Sehemu pa kuishi huwezi ukaweka ndoto kwamba nitaishi Dar es Salaam au nitaishi Arusha, nitafanya wapi, kwa sababu ukishakuwa mwana riski, unajua kuna kuishi na kuna mwana riski. Mimi ni mwana riski. Kwa hiyo riski ni kokote man. Unapokuwa mwana riski inabidi usichague sehemu pa kupata riski.
Okay.
Ya, kwa hiyo naweza nikajikuta niko Arusha, niko Dar es Salaam, niko Mwanza, niko wapi kutokana na kujitafuta.
Okay.
Ya.
Tulikufahamu ilikuwa ni msimu kama sio watano sio ngapi, ulikuwa Bongo Star Search, si ndio?
Yeah.
Ukiwa unapambania ndoto yako ya muziki. Ni miaka mingi imepita sasa. Bado tuna ndoto ile ile ya kufanya muziki?
Ya, unajua mimi ndoto yangu sio muziki, ni sanaa. Naposema kwamba ni muziki, muziki hujanikubali, umenikataa.
How?
Kwa sababu bado hujafika ile time.
Ni bado hujafika ukisema kwamba nakukataa sasa.
Ndasa ya, kitu chochote ambacho hujakimiliki, hata pesa. Ukiwa unatafuta pesa afu haijakubali, imekukataa. Kwa sababu kuitafuta sio kwamba ni 100% ya kwamba umeipata. Hapana. Kuipata ndio umeipata. Yaani huwezi ukasema kwa sababu unatafuta milioni 10 kwamba tukaiko utapata. Hapana, unaweza ukakosa. Lakini ukipata umepata. Na ndio maana nawaambiaga watu mafanikio hayabahatishi. Siku zote huwezi ukasema mafanikio yanabahatishwa. Mafanikio ni mafanikio, aliopewa, aliotafutiwa, aliofanya nini. Yaani huyo ana mafanikio. Huwezi ukasema yule alikuwa na baba yake, hapana. Sababu hata baba yake alihaswa kwa ajili yake. Yeah. Kwa hiyo bado tunajitafuta. Kwa hiyo ikifika time, mimi naaminigi muda tu. Yeah, ni swala la muda, likifika kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Sawa, ni muda gani ambao uliamua sasa uje Dar es Salaam, na focus yako ya kuja Dar es Salaam ilikuwa ni kujitafuta kwenye maisha na vitu vingine, au ulijaribu kuja sehemu ambayo wengi wanaamini kwamba ni kitovu cha muziki au cha entertainment industry kwa ujumla, cha sanaa?
Mtu wa kwanza kunishauri na kunishawishi nije Dar es Salaam ni watu watatu. Wa kwanza alikuwa Dogo Janja, wa pili kuna Gentries.
Okay.
Alafu na kuna washikaji zangu tu wa mtaani ambao wengi walikuwa wananiambia bwana nenda bwana. Kwa hiyo wakati hata nilipokuja Dar es Salaam mara ya kwanza, mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa ni Gentries, mtu wa pili alikuwa ni Dogo Janja. Yeah.
Okay. Sawa, wengi wanasema kwamba Dar es Salaam mtu anaweza akakuita kama vile ukienda Joburg vile South Africa.
Yeah.
Watu wanakuita mwanangu njoo huko nini tutakusupport na nini, lakini watu wakishafika Dar es Salaam mambo yanakuwa tofauti. Ile namna ambavyo wanakupokea, watu washiki simu, labda ahadi ambazo walikuwa wamekuahidi kukufanyia hawafanyi tena. Hii imekaaje kwa upande wako? Watu ambao walikushawishi wewe kuja Dar es Salaam walifanya kile ambacho wewe ulihisi watakufanyia?
Unajua mtu kukuita mahali, yani ni sasa mtu kukusaidia, sio lazima akusaidie vitu vyote ambavyo una matatizo navyo. Mtu kukusaidia anatakiwa akusaidie moja moja tatizo lako ambalo yeye anaweza kukusaidia. Unajua sisi Watanzania, sio binadamu, Watanzania tunaisigi mtu akiamua kukusaidia anatakiwa akusaidie kila kitu. Hapana, mtu anatakiwa akusaidie kitu kimoja ambacho yeye anaweza kukusaidia. Mfano, unaweza ukasaidiwa na mtu sehemu pa kulala. Umeshaona kosa huyu mtu ana kitanda ambacho hakilaliwi na mtu. Kwa hiyo hapo inabidi uelewe kwamba amekusaidia sehemu pa kulala. Sehemu pa kula inabidi sometimes wewe unajiongeza mwenyewe. Hata kama kuna kazi ndogo ndogo unaweza ukafanya hapo jirani au sehemu yoyote ili upate hela ya kula, inabidi ule. Kwa hiyo mimi watu walinisaidia cha kwanza mawazo ya kufika, walinipokea. Lakini pia wakati mimi nakuja, Dogo Janja alikuwa yuko katika sio mzuri sana wala sio mbaya sana kwenye life lake.
Kifedha.
Hakuwa mtamu. Yaani kusema hakuwa stable, yani sio yule mtu ambaye nilikuwa na uwezo wa kumwekea 100% kwamba Dogo Janja atanipokea, atafanya hivi na hivi na hivi.
Hakuwa stable kiuchumi ukijua.
Unaona? Lakini alikuwa tu ananipa ile backup na alikuwa ananipa sana moyo. Yaani katika mtu ambaye alikuwa ananipaga moyo mimi kipindi najitafuta ni Dogo Janja. Dogo Janja amenipa sana moyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, Mafido, tutarudi baada ya kufika Dar es Salaam. Nataka nifahamu historia kidogo ya familia yako. Wewe umetoka kwenye familia aina gani? Wazazi wako wapi pia?
Mimi nimetokea katika familia ambayo nimelelewa na mama, sijapata bahati ya kulelewa na baba. Yeah, alafu pia robo tatu ya maisha yangu nimejilea mwenyewe. Yeah.
Ukiwa na maana gani?
Mimi nikiwa la saba, nimemaliza la saba, nilikuwa nakaa ghetto. Yale maisha ya ghetto kwamba nimepangisha chumba cha udongo. Naingia form 1. Form 1. Form 1 mimi naingia Arusha Seki kwa sababu muda pia nilikuwa nilivyomaliza la saba nilivyoingia form 1 kidogo kama michakato haiko sawa. Umeona? Kwa hiyo nikawa niko katika hard time sana. Kwa hiyo nilikuwa nakaa magetoni. Mimi niko form 2 naishi na mwanamke. Yeah, wenzangu wanaamshwa na mama zao na baba zao, amka nenda shule. Mimi mwanamke ananiamsha, baby amka nenda shule. Yeah.
How yani?
Nilikuwa naishi na mwanamke ambaye kipindi hiyo mimi nilikuwa nimepangisha. Alafu mwanamke alikuwa katika hard time, mimi nikamsave awe anakaa kwangu.
Kwa kama ulivyokuwa umeoa vile tuseme.
Kwa sababu kile Ijumaa pia nilikuwa naenda porini, Mererani. Kile Ijumaa ilikuwa ikifika jioni naenda Mererani na Jumapili siku kwa.
Hapo by that time unasema kwamba umelelewa na mama. Mama ilikuwaje kukuruhusu wewe kwenda mtaani kutafuta maisha?
Mamangu alikuwa ni msafiri. Alafu so, alikuwa na zile staili za zamani kwamba anaweza akachukua kanga, mchele kidogo na pesa kidogo akamwachia jirani ili anikuze.
Unakuwa peke yako nyumbani. Na hapo ulikuwa hauna wadogo zako au kaka zako, dada zako?
Walikuwepo lakini sasa walikuwa ni yani familia yetu ni ndogo, ilikuwa ni ndogo, sio kwa sababu tulikuwa tunakaa nyumba ya kupangisha. Tulikuwa hatukai nyumba ya nanili ya nyumbani, ni nyumba ya kupangisha. Kwa hiyo mama alikuwa anapambana kwenda huku na huku kusafiri safiri. Sasa ile ikanifanya mimi nikawa napitia manyanyaso. Unajua kuna ile manyanyaso kwamba mtu anapewa mchele na kanga na pesa. Ile pesa ikiisha mtu anakuonyesha kwamba wewe hakustahili kukaa hapa kwa sababu mamako. Angalia mamako katambia anakaa mwezi mmoja, sasa hivi mwezi wa tatu atokee hapa, sisi hatuna chakula cha kukulisha nini. Kwa ile ikawa inanijenga mimi kuwajua watu nikiwa mdogo. Unajua mimi nawajua watu nikiwa mdogo. Ndio maana hata sasa hivi nikikuomba msaada usiponisaidia sikuchukii. Naamini tu hii ni aina ya watu wako hivyo. Sio kwamba nitakuchukia tu kwamba yule brother hajanisaidia, sijui nitakuwa na masononeko na kinyongo, hapana. Maisha ambayo nimeishi mimi amenifundisha toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo ndio ikabidi sasa mimi niende nikakae ghetto. Sasa katika kukaa ghetto ndio hiyo form 2 nikawa naishi na mwanamke. Yani
Na maisha yako akawa yanaendeshwa na ukienda Mererani kuchini.
nikienda Mererani kipindi hiyo Viriski Road nilikuwa sikosi, nikienda nikirudi na vimagonga nini.
Ndio vinini hivyo?
Yaani si ndio ile unaenda Mererani, unaona? Ukienda Mererani kule unaenda unachekecha, kuna kuchekecha. Sio kila mtu anaenda Mererani anashuka chini. Kwa hiyo wengine walikuwa ni wachekechaji.
Kwa hiyo ulikuwa kati ya hao wanaochekecha sasa.
Kwa sababu kipindi nilikuwa nyoka. Kwa hiyo sometimes naweza nikatumwa oil nini, yani nikatuma tuma vile vitu vidogo, sometimes nazama chini, nikizama chini ndo kidogo napata viriski. Ya maisha yangu nikawa naendesha hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa naendesha ilinipa wakati mgumu wa mimi kuwa kama wanafunzi wengine. Kwa sababu hata historia yangu ya shule ukifuatilia mimi nilikuwa ni tofauti na wanafunzi wengine kwa sababu nilikuwa niko mbele ya muda.
Hao.
Nilikuwa naweza kujinunulia kiatu cha 50,000, kiatu cha 100,000. Nilikuwa na uwezo wa kila Jumapili nikamchukua mpenzi wangu tukaenda bar fulani tukakaa tukaenjoy. Hapo nasoma Form 2 hiyo.
Form 2 hiyo.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa niko mbele ya muda.
Na mwalimu alikuwa anajua kama unaishi na mwanamke?
Walikuwa hawajui chochote.
Wanafunzi wenzako?
Baadhi walikuwa wanajua. Baadhi kwa sababu sometimes walikuwa wananiona pia kwenye ice daladala hizi. Wananiona niko kwenye ice napiga debe nini.
Mwanamke alikuwa kakuzidi sana umri, eh?
Yeah, of course alikuwa amenizidi.
Alikuwa anaishi na wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Alikuwa anaishi na wewe kwa sababu ya anaishi na wewe kwa sababu ya upendo au kwa sababu ya shida?
Mimi nilikuwa kama nimempa backup kwa sababu yeye alikuwa anaishi na dada yake. Alafu dada yake akawa kama vile naye anamletea utofauti. Kwa hiyo ile mimi na yeye zile chemistry zilizokuwepo, mimi ndo nikamwambia njoo kaa kwangu. Akawa anakaa kwangu. Kwa hiyo nikawa nakaa naye tu kwa sababu ana shida. Lakini ni mwanamke fulani hivi ambaye pia amenifundisha kitu fulani. Kwa sababu ya yupo na ya na ameolewa.
Mpaka sasa hivi yupo? Mnawasiliana fresh? Mlishaachana au bado mko pamoja?
Yani yule mimi hawezi kuwa mpenzi wangu. Ila namrespect sana. Yani katika wanawake ambao na respect duniani ukiachana na mama, yule namrespect sana kwa sababu alikuwa ananilea kama mtoto wake.
Okay.
Yani alikuwa anakaa kwangu, lakini swala la shule daily. Mimi nilikuwa ni muuni shule, lakini hakuna, sijai kuwaga na shati chafu. Sijai kuwa na suruali haijapigwa pasi, sijai kuwa, yani watu walikuwa wanashangaa, sasa mbona ni muuni lakini suruali yake kila siku inapigwa pasi, shati lake la kuwa smart.
Kumbe mwanamke.
Ni yeye, yani alikuwa ananipambania sana kwenye swala la shule, ambaye soma tu usiwaze.
Okay.
Yeah.
Noma sana.
Na ndio mtu wa kwanza kunitabiria ukisoma utakuwa na akili sana.
Elimu yako iliishia wapi? Safari yako ya elimu sasa?
Elimu yangu mimi nimeshaga form 4 tu.
Ni matokeo ya kuwa reason au ya kuwa mazuri?
Yani form 4 ndo nilishia kwa sababu nilishindwa. Kwa sababu mimi form 4 namaliza tayari nishakuwa na mambo mengi kichwani, mambo ya kidunia sana. Ya, na ndio maana huwa napenda kuwashauri wazazi, usikubali mtoto wako anapoenda shule akakwambia napangisha nyumba ya pembeni au napangisha sijui sehemu fulani ili asome. Mtoto akienda shule akae hostel. Kwa sababu unajua hostel ni moja ndani ya shule, ni kama boarding. Hata kama mtu anakuwa na mambo yake, anakuwa na mambo yake kwa asilimia ndogo kuliko mtu alikuwa anakaa nje, kwamba mimi anaweza kaamua asubuhi nisiende shule.
Yeah, amepanga itegemea.
Lakini ukikaa hostel huwezi kuamua asubuhi siende kwenye kipindi, wakati wale wenzako unaosoma nao tu wameenda kwenye kipindi.
Okay.
Kwa hiyo mwenyewe unajikuta tu unaamka nao unaenda. Yeah.
Okay. Sawa Mafido. Baada ya pale tumemaliza, nataka nifahamu pia kuhusiana na maisha yako ndani ya migodi. Ni tukio gani ambalo mpaka leo linabaki kwenye kumbukumbu ya kichwa chako katika maisha ya migodi? Sababu watu wengi wanatuambia story nyingi sana za kutisha kwenye migodi na vitu vingine.
Mimi katika kitu ambacho bwana mimi nakumbuka cha kwanza ni ambacho ni kumbukumbu yangu kubwa ni ambayo ni naikumbukaga. Cha kwanza ni kuingia Manta, kuingia chini Manta, huko panaitwa Manta. Alafu na ngema, yaani ngema ni yale mawe makubwa. Kuna siku tu tumekaa sehemu na mshikaji wangu tu, yani ile ngema ikaanguka. Alafu ikaanguka ikacha tu kiupenyo kidogo. Alafu kile kiupenyo sisi tukawa hatujakiona.
Okay.
Yaani ile tumesha data, tumeshaona tumeshaangukiwa na ngema.
Uko chini.
Tuko chini huko. Alafu yani kile kichochoro hatujakiona. Kwa sababu ni jua lilianguka, alafu likaziba sehemu. Kwa hiyo sisi tukawa hatujapaona. Kwa hiyo yani ndio pale mtu unaona da, ina maana hapa ndio niombe dua zangu za mwisho. Alafu na ile sometime ile unakuta ile, kwa sababu mimi kipindi nachimba nilikuwa mdogo, mabraza sana ile, yani wanakutia vibe, yani kwamba vipi njoo nyoka hapo, unajua yani Mererani kuna ule ubabe ule kwamba wewe ni nyoka, nyoka njoo hapa, yani ile kutumwa tumwa ile. Ya, ndio vitu ambavyo nikikumbukaga kwenye maisha yangu naonaga da.
Kwa maisha ya migodini ambayo umeishi, unatamani siku moja ukishakuwa na mtoto wako aende akaishi pia, yani akatafute riziki kwenye migodi?
Ikiwa hana mtaji, yani kwamba anaenda kupambania kombe. Kwa wewe watu tunaambiana kwamba migodini kuna hela, kuna nini na nini.
Unajua mgodi ni mzuri kwa mwenye mgodi. Na sasa hivi kidogo kuna kuajiriwa. Kidogo sasa hivi watu wanaajiriwa. Lakini kumbuka ile ni kazi ambayo unaenda kutafuta kitu ambacho hujakiweka na hujui kiko wapi.
Okay, nimeipenda.
Umeelewa? Yaani unaenda kutafuta kitu ambacho hujakiweka na hujui kiko wapi.
Alikiweka na hujui kiko wapi.
Wewe unaamini, yani ni matumaini tu kwamba one day better day kila kitu kitakuwa sawa. Inakula time, lakini inaweza ikakupa pesa mingi ambazo ikikuu inaweza kukupa ile ukachanganyikiwa. Sababu kwanza ubaya wake, imagine unatafuta milioni 1 unapata milioni 500. Yaani wewe source yako ya kwenda Mererani labda ngoja niende tu ili nipate kamtaji changu cha milioni 2, nirudi mambo yangu yakae sawa. Unafika kule unapata milioni 800, unachanganyikiwa, yani unakuwa kichaa. Yeah.
Stori za kuchomana chomana washikaji nini migodini na nini kwa sababu chukua mali.
Kuchomana, kwa sababu kule kama sasa hivi kuna mikakati, sasa hivi kuna serikali imeboresha. Yani sasa hivi ni tofauti. Yani nikupigia story ya zamani na story ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yani ukimuita mtu sasa hivi anayechimba mgodi na nikupigia story ya zamani anaweza kukuambia Mafido ni muongo. Zamani ndio kulikuwa kuna hayo mambo. Mambo yalikuwa ni mengi bro. Mambo yalikuwa ni mengi zamani.
Okay.
Lakini kidogo sasa hivi kama unavyoona serikali yetu imeimarisha kila kitu, imeimarisha ulinzi, ulinzi ni mzuri. Kuna haki za binadamu kule. Sasa hivi kuna haki yani za binadamu. Kule kuwaga mnaga haki za binadamu.
Okay.
Yeah, mtu akikumind amekumind. Yeah.
Okay, sawa. Tumetoka sasa, tumetoka Arusha, tumefika zetu Dar es Salaam hapa. Lakini pia nataka nifahamu wakati Bongo Star Search inakuja ulitokea kule Arusha, si ndio?
Yeah.
Ndio, nini ambacho kilikusukuma kwenda kushiriki Bongo Star Search? Lakini pia msukumo wa watu wako wa karibu ilikuwaje? Lakini pia mitandaoni reaction ya watu kukuona kama ni kituko ilikuwaje kwa upande wako?
Wakati nashiriki Bongo Star Search, mimi nilikuwa ni creativity. Ambaye kipindi hiyo watu walikuwa hawajui creativity. Kipindi hiyo watu walikuwa hawajui ubunifu ni nini. Yaani ile nilikuwa ni mbunifu kwa sababu unapotaka kwenda kushiriki sehemu ambapo kuna watu zaidi ya 50,000, ili uweze kuonekana wewe kama wewe inabidi uende pale una creativity. Umeona mimi nilikuwa sasa, kumbe ile creativity ambayo nilikuwa naifanya mimi watu wakageuza kuwa chizi. Ule kichaa, ule mwendawazimu, ule mabangi.
Ilikuwa inakuuma?
Umeona sana.
Ilikuwa inakuuma?
Yaani katika kitu, kwa sababu zile nguo zote nilizokuwa navaa zilikuwa ni nguo mpya, nilikuwa nazichana. Yaani sio kwamba ni nguo ambayo nilikuwa na unanikuta nayo labda navaa kila siku. Hapana, ni creativity nilikuwa nafanya.
Okay.
Lakini unakutana na watu wanakuambia mabangi, unaona watu wa Arusha walikuwa na mabangi. Unaona ule. Ilikuwa inaniuma kwa wakati fulani, lakini kuna wakati nilikuwa nikikaa sometimes nafurahi tu na enjoy. Yeah.
Mambo na trend, tumeenda mjini.
Yeah, kwa sababu sometimes unakutana na watu wanakuchukulia vile ambavyo haupo. Pia sometimes unafurahi. Yeah.
Okay. Maisha ya Dar es Salaam umeonaje lakini kwa kipindi hiki ambacho umeishi wewe?
Maisha ya Dar es Salaam ni magumu. Ni magumu kwa kama hauna, mfano kama mimi sijaajiriwa sehemu yoyote, siamki asubuhi nikaenda kazini. Mimi ni mtu ambaye najipambania. Naweza nikatoka hapa nikaenda Kariakoo nikachukua hichi nikafanya. Yaani mimi ni mtu ambaye naweza najipendekeza kwenye kazi ambazo sio za kwangu. Nikikwambia najipendekeza kwenye kazi ambazo sio za kwangu, yani ni kama tu dalali. Ni kama dalali fulani hivi. Yaani tunafanya kila kitu ili tuishi.
Okay. Lakini ndio kinaendesha maisha yako.
Hapana, hiyo ni mbaya. Kwa sababu pia sometimes tunakutana na mabaya zaidi ya hayo. Kuna vishawishi. Hii ni Dar es Salaam. Ya, unaweza kukutana, tunakutana na watu. Mtu anakuambia uza unga ili uweze kupata pesa.
Ushakutana na watu wewe.
Tunakutana na watu wanatuambia kwa nini usiwe mwizi ili upate pesa. Tunakutana na watu wanakuambia kuna mjomba mmoja akikulawiti anakupa milioni 20.
Haya mambo yapo.
Yapo bro, ni true story hizo. Sasa tunakuja. Mimi kama Papa Mafido ni hustler. Na uwezo wa kuvumilia hayo mambo au na uwezo ya kuwakwepa. Ni wangapi ambao sio mahustler wanashindwa kufanya hivyo vitu, wanavifanya hivyo vitu kwa kuamini ni vitu sahihi. Ya, hivyo vitu vipo kwa Dar es Salaam, vipo sana bro.
Okay. Okay.
Yani mtu sana anakuambia ukweli, true story, anakuambia kwa sababu kuna watu ambao sisi tunaamini wanaweza kutusaidia. Asi brother, vipi sasa fanya basi mpango basi hata nipate hata kazi. Ya, mwisho wa siku anakuita anakuambia mdogo wangu sikiliza, hapa ni mjini, usione watu wanaendesha magari hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yaani mtu ushamfuata mtu akakwambia kabisa mimi nataka kitu fulani.
Sio mmoja, yani angekuwa mmoja ningesema ni tabia za yule, yule ni mshenzi. Washenzi ni wengi, yani ni kila mtu pake nafika mahali sana ndio ile unaona sasa tuna nafsi zetu zinachoka.
Tunakata tamaa kwa sababu kila mtu ukimfuata hakusaidii vile unavyotaka wewe, anakusaidia vile anavyotaka yeye. Unajua hakuna kitu kibaya kama nikuombe msaada saa 7 wewe uje unipe kesho yake. Ina maana hata ukinipa haitanisaidia bro. Yeah.
Vitu gani mtu anapaswa kuzingatia? Ametoka mkoani, anakuja Dar es Salaam, hana mtu wa kumpokea, hana mbele wala nyuma. Mtu huyu unaweza kumshauri ni vitu gani vya kuzingatia ili asiingie katika huo mkumbo, asikutane na hawa watu ambao umewasema hapo?
Yaani kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa mtu unapotoka nyumbani kwenu, sio Dar es Salaam tu, sehemu yote ugenini unapoenda.
Yeah.
Yaani tukiongelea Dar es Salaam ni uongo.
Mm.
Ya, japo kuwa Dar es Salaam kuna matabia yake, lakini sehemu yote unapokuwa unaenda, unapotoka nyumbani. Cha kwanza inatakiwa kitu, kuna kitu kinaitwa tamaa.
Mm.
Tamaa. Alafu usiamini wewe unaweza kuwa bora kuliko watu wengine. Acha uwe bora kutokana na ubora wako. Kwani unajua ubora unatokanaga tu wenyewe automatically.
Mm.
Lakini kuna ile kupambania ubora, yani kwamba unaenda sehemu unataka kuwa bora zaidi ya wale watu au kuwa sawa na wale watu.
Mm.
Umeona, Dar es Salaam kuna vitu vya kuzingatia. Cha kwanza ni tamaa. Cha pili, hata kama unatoka mkoani kwenu unakunywa pombe, jitahidi sana Dar es Salaam usio unakunywa pombe kupitiliza.
Okay.
Kwa sababu pia nimeshuhudia kwa macho yangu mengi watu wameharibu ndoto zao kwa pombe.
Okay.
Kwa macho yangu, yani.
Watu ni rahisi, wanasema Dar es Salaam ni rahisi mtu kukununulia pombe kuliko kukupa shilingi 5,000 ukanywa.
Na pia ni rahisi mtu kukulawiti kwa sababu amekununulia pombe. Yani hiyo ni rahisi sana.
Okay.
Ya, yani kwa hiyo pombe inabidi uwe unakunywa pombe kiasi au uache kabisa kwenye. Kama unajipambania inabidi swala la pombe uachane nalo kabisa.
Okay.
Kwa sababu Dar es Salaam kuna watu ambao wana tabia zao automatically.
Mm.
Huu ni mkoa wa pwani, kuna tabia za pwani.
Mm.
Watu wa pwani wenyewe wanajijua, umeelewa? Kwa hiyo unapotoka zako huko inabidi uje na yale malengo yako.
Mm.
Unajua mimi kinachonifanya mpaka sasa hivi unaniona Papa Mafido niko hivi. Sio kwamba ni mjanja sana au ni mimi yani ni mimi nimeamua kuchagua kuwa Papa Mafido.
Mm. Okay.
Kwa sababu mengi tunapitia bro. Yaani kuna mengi ambayo tunapitia ambayo sometime hata wazazi wangu mimi sijui kama wameshawahi kuyapitia haya ambayo tunapitia, kwa sababu tunapokuwa tunaishi, kwa sababu mimi ni mtu huru. Unajua unapokuwa mtu huru unakuwa una riski sana na unakutana na changamoto nyingi sana brother.
Mm. Umeoa kwa sasa hivi?
Yeah. Mimi sijaoa.
Lakini fresh shemeji yupo.
Nina mwanamke ambaye nina matumaini na ninaamini ni mwanamke wangu.
Mm. Yuko supportive kiasi gani kuhakikisha kwamba unafikia kwenye ndoto zako?
Ananisikiliza tu. Ananisikiliza. Yaani katika kitu ambacho mimi naamini kwake ni kwenye kunisikiliza. Hiyo ndio kitu ambacho
Na unaona hiyo ndio itakuwa taa kwako wewe ya kupambana zaidi.
yaani ile kunisikiliza na kunipa hope. Yaani kuna sometime naweza nikamwambia nina jero, nikutumie hii 500, akaniambia hapana, wewe kama unaweza kufanya jambo lako wewe fanya. Yaani ni mwanamke ambaye nina miezi 6 naye lakini hajawahi kuniomba hela ya vocha.
Unadhani kwamba hiyo ni salama zaidi kwako? Uone kama wanasema Dar es Salaam ukiona mwanamke wako akuombi hata hela ya vocha, kuombi fedha ndogo ndogo zile ambazo za kujiendesha na maisha yake, basi kuna uwezekano kuna mtu akawa anakusaidia.
Unajua mimi siingii kwenye mahusiano kutengeneza mahusiano. Mimi naingia kwenye mahusiano kumuonesha mtu tunapaswa kuwa na mahusiano. Unaelewa kwamba mimi na wewe je tunaendana?
Mm.
Kuna chemistry moja. Siendi kwamba mimi ndo nipewe. Unajua watu wengi wanachokosea ni kumwambia mwanamke wewe kuwa na mimi. Wewe lazima uwe na mimi. Hapana, mimi namuonesha mwanamke unanipenda nilivyo, mimi ndo huyu. Tunaendana chemistry. Umeona swala la kupendwa hilo achana nalo. Kila mtu anaweza akakupenda, kila mtu anakupenda. Wewe ni mwanamke unapendwa na kila mtu. Mimi najua unatongozwa kila saa.
Okay, yeah.
Lakini je, mimi ni mtu sahihi kwenye maisha yako? Ukimwona mwanamke amekubali kuwa wewe ndo mtu sahihi kwenye maisha yako, bro, anakurespect.
Okay.
Unajua kuna tabia za mwanamke unamkuta nazo, lakini kutokana nayo pia anaweza akazibadilisha.
Yeah, sure. Sure kabisa. Nimeona pia unazungumzia masuala ya inspiration sana kwenye mitandao na nini na nini na nini. Lifestyle yako ndio imechangia kufanya kuwa hivyo?
Yeah. Kwa sababu mimi nimevuka mitihani mingi ambayo na kuna zaidi ya watu 500 nimeona wameshindwa kuruka.
Okay.
Kwa hiyo inanifanya sometime na kuwa inspiration kwa watu, kwa sababu kama Dar es Salaam kila siku naona jamii watu wanaharibika, matajiri wanaharibu watu, wanaharibu watoto.
Kwani inaonekana unazungumza sana kuhusu hilo swala.
Inaniuma kwa sababu naona generation ina
Ni kitu ambacho cha kawaida kinafanyika sana da.
ni kitu cha kawaida. Yaani kwa Dar es Salaam watoto kuharibuliwa. Unajua kitu ambacho mimi niseme tu, serikali imeshindwa kudeal. Serikali imeweka mikakati mizuri kwenye maandishi. Umenielewa?
na kwenye katiba, lakini haijaweka mikakati mizuri kwenye familia. Yaani mi naamini watu na serikali hawana
Ushirikiano.
ushirikiano mzuri, kwa sababu kama inafika mahali unamuona kabisa mtu anaweza kumlaghai yule ili ampe pesa, ampe gari, ampe pikipiki, ili amtoe kwenye wanaume, ampeleke kwenye ushoga. Umeona? Na unakuta ni mtu ambaye anajulikana na tabia zake zinajulikana, lakini mwisho wa siku unamuona watu. Ukitaka unatamani niende polisi, lakini kesho unamkuta yuko ba na OCD au na RPC. Yaani kwanza inabidi kwanza mwenyewe wewe mwache tu mjomba na matabia yake bana. Lakini sometimes inauma bro. Yaani kwa mtu kama mimi ambaye naona generation inaharibika, inaniumiza sana brother. Inaniumiza, naona brother kweli bro, sawa umejipata, lakini kujipata kwako isiwe source ya kuharibu watu wengine. Sababu mimi kinachoniumiza, usimlaumu kijana alioharibikiwa bro. Kijana ni mtu ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya maisha yake.
Okay.
Na kijana hawezi kuharibiwa na kijana mwenzake, anaharibiwa na mtu ambaye amemzidi vitu vingi, kuanzia umri, akili, nini.
Okay. Sawa. Kwa sasa unashughulisha nini?
Sasa hivi mimi Papa Mafido ndo kama nilivyokuambia, mimi ni mtu ambaye nafanya kama mimi ni dalali.
Kama dalali, okay. Sawa. Mfano sasa hivi ukipata time hivi ya mtu anataka kukupush Mafido, ungependa kusaidiwa kitu gani?
Mimi ni fundi seremala mzuri. Yaani mimi katika kitu ambacho huwa najiamini kwenye mambo ya decoration ya nyumba, fundi seremala ni mtu mzuri sana.
Na okay.
Ya, nafanya vizuri. Pia nilikuwa na mpango nipambane nionane na rais. Nilikuwa nataka rais anikopeshe hela.
Rais akukopesha hela.
Anikopeshe milioni 3 tu bro.
Kama shilingi ngapi?
Yaani kwa vile vifaa vyangu ambavyo nimepiga mahesabu, yani kwamba nikipata milioni 3 nakuwa niko standard ki busy, yani kikazi.
Okay. Biashara useremala unasema.
Ya, kwa sababu huwezi tu ukataka milioni 3 sehemu tu from nowhere kwa sababu tu una idea. Hapana, idea sio kitu.
Okay.
Ukifanyia hiyo idea kile kitu ukajua kabisa kwamba hapa nimeshapiga mahesabu, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye generation mpya, inabidi niwe na msasa ambao unatumia mashine ili ukichukua kitu cha mtu, kwa sababu sasa hivi ukimwambia mtu nakutengenezea kistuli cha 50,000 siku 2 siku 3 akupi, hawezi akakupa. Kwa sababu ili umtengenezee mtu kistuli cha siku 3 inabidi usiwe na vifaa.
Yeah.
Lakini ukiwa na msumeno wako ule wa chuma, ukiwa na hizi mashine hizi ambazo zinafanya kazi kwa haraka, unaweza ukachukua kazi ya mtu asubuhi, jioni ukamletea. Yeah.
Okay. Sawa, naamini mama yetu Mama Samia of course amekuwa ni mtu ambaye kusikiliza sana, na inawezekana akaitazama hii interview, lakini pia hata wasaidizi wake wanaweza kukutana hii interview, hivyo tunaamini katika hilo linaweza kutimia.
Yeah.
Chochote labda cha mwisho mtu anataka kufahamu kutoka kwako, chochote cha mwisho unaweza kushare na watu pia ili.
Kikubwa ambacho naweza nikashare na watu ni kwamba ukipata umepata, na ukipata umebarikiwa. Lakini sio kwamba ukipata kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine. Hapana, ni ule muda wako tu umepata.
Okay.
Kwa hiyo respect ni jambo la muhimu. Unajua sisi tunaongoza kudharaulika na watu wa kawaida, kuonekana ni magoigoi, ni maluzi, kwa sababu wao wamepata. Sio kwa sababu hatupambani, hapana, kwa sababu tu wao wamepata. Unajua mtu akipata na kuona yule ni goigoi. Papa Mafido miaka yote anapambana, mimi nimekuja nimepambana miezi miwili mitatu nne alafu nimepata. Kwa hiyo yule ni goigoi, yule ni lose bana. Hiyo kitu inaniumiza sana kwa watu wangu wa karibu. Ya, kwa sababu kuna siku moja nilikuwa nimekaa na mwanamke wangu, ilikuwa ni Jumapili. Kuna brother yangu tu mmoja, ni kama brother, ni namchukulia kama kaka, ni mtu wa karibu. Nikamwambia vipi brother, naweza nikakucheki? Uko poa, uko poa, niko zangu nyumbani hapa bana. Hebu sema hata kidogo tu. Aliniandikia message bro. Hiyo message afu mpaka leo siaminiki kama ni yeye anaweza kaniandikia vile.
Alisema.
Yaani alinionyesha ni kwamba wewe, yani kwamba wewe ni mjinga. Wewe unatakiwa wewe tafuta kitu cha kufanya. Wewe. Alafu yeye anaelewa kwamba sina natafuta. Yaani unajua yule mtu ambaye sasa anajua Mafido sasa yuko kwenye hard time. Yaani mtu anaona sasa hauna, alafu bado unajitafuta, alafu bado anakuonyesha kwamba wewe ni mzembe, wewe ni mjinga. Hiyo kitu najaribu yani kuitoa kwenye akili. Sijui haitokagi kirahisi, yani inaniumizaga sana bro.
Okay.
Yani kila nikikaga nikifikiria inaniumizaga kwa sababu hata hajawahi kuni. Unajua mtu akikukosea, akiomba msamaha inafuta kitu kuliko akikupotezea tu.
Okay.
Yeah.
Basi sawa Papa Mafido, mimi nashukuru sana kwa time yako bro.
Haiko kweli.
Lakini muhimu sana. You know, unapoza poza kidogo nini jioni ni muhimu.
Haiko kweli. Shukrani sana sana.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Papa Mafido hapo tumezungumza naye. Of course behind the camera yuko Lankating and this is E-Talk ya Rick Media. Bye bye.